Wakili George Kithi amejiunga nasi. Karibu sana wakili, ni shani na fahari kubwa sana kuwa pamoja nawe kwenye kipindi. Na umekuta tunazungumzia mambo mengi tayari. Kipindi cha kwanza tumezungumzia kuhusu leo ikiwa ni siku ya mwisho ya kubadilisha noti zile za shilingi 1000, noti za zamani. Wewe sijui kama ushabadilisha zako.
Nilikuwa nazo lakini nilizitumia.
Ushazitumia? Hakuna hata kidogo iliyobakia.
Unajua kidogo ni lazima uweke kumbukumbu. Kuzitumia zote labda miaka ijayo itabidi kuwa na kumbukumbu fulani ya kuweza kuelezea watu yaliyojiri miaka iliyopita, lakini nilijaribu kuwasuta watu fulani namna hiyo, wakaniambia kwamba wajua mla ni mla leo kala nini.
Mla jana kala nini? Sasa kuna mjadala tulikuwa nao na Fred na profesa hapa kwamba wapo watu heri wafe na bilioni zao ambazo wameziweka sehemu kuliko wazitoe zije kuwatia taabani.
Naam.
Unahisi kama kuna wale ambao watabaki nazo tu, bora wabaki nazo lakini wasiulizwe vyanzo vya utajiri kama huu?
Inategemea kwa sababu unajua kitambo kidogo ilikuwa ukimtumia hela bibi ama nyanya kule mjini ama nyumbani, alafu ukimwambia ule ujumbe wa amepata pesa ngapi kwa M-Pesa, ukimwambia autoe ili nakala zingine ziweze kuingia, yeye akataa kata kata kwa sababu yofikiri kwamba ndo kupoteza pesa. Kwa hivyo nategemea na maelewano ya mtu vile anavyoelewa na hisi jambo hilo. Lakini kule mambo ni hivi kwamba kuna ile mikakati ya kiuchumi, watu kama wanaielewa kivipi na kuiamini. Kwa hivyo ile financial system, kama watu hawana ile trust, ile kuiamini, ikawa kwamba kuna sheria nyingi zikiwekwa. Kwa mfano, uchumi kwa kawaida huwa ni ule ambao unawachiliwa huru, ili mradi kwamba wenye kununua ama katika soko wenye kununua na kuuza wanakutana kisha wanakubaliana. Ikiwa kwamba hiyo falsafa utaenda kuivuruga, ili mradi kwamba wewe unatunga sheria kila wakati kutatiza biashara wakati wanapokutana. Kwa mfano, kama wewe wanunua gari, muhimu ni kuacha soko hilo, kusema kwamba gari unataka kununua pesa ngapi na mimi nataka kuuzia pesa ngapi. Iwapo utalitatiza jambo hilo, ni dhahiri kwamba watu watakwepa kufanya biashara kwa mandhari ama kwa mazingira ambayo sheria ni nyingi. Pili ni kwamba mambo mengine hasa katika sheria, kwanza kuna ule ufahamu wa kuweza kuwaelezea watu waelewe maana. Ni dhahiri kwamba sheria haipo ili kutukandamiza sisi. Ni sisi binadamu tutumie sheria kama chombo cha utengamano. Kwa hivyo kama sheria ipo kwa ajili yetu, itabidi sheria itutumikie. Lakini inakaa kwamba mara nyingine sheria huwa zinatutumikia sisi. Yani, sorry, sisi tunazitumikia sheria.
Sheria ndio.
Kwa hivyo huwa kuna tetesi, kwa sababu ikiwa binadamu anatumikia sheria, sasa mandhari inayotokezea ni kwamba binadamu anajisikia kukandamizwa, na urahisi wa binadamu ni kujitoa ama kujiweka katika mazingira ya kukwepa sheria kama hiyo. Ndio muhimu katika sheria za uchumi ni kwamba ikiwa kwamba unaona kuna hali fulani ya kusitasita kwa kutumia sheria hiyo, ama watu hawataki kujitolea ili mazingira yaliyowekwa kwa mfumo wa uchumi kujitolea kufanya biashara ambapo wanakuza uchumi, basi ni lazima swali liulizwe ni wapi palikoseka. Ndio kwa sababu katiba ikasema kwamba ni lazima kwamba umma uweze kufahamishwa, ile public participation, ili mradi kwamba wakati sheria inatumika iwe inawatumikia wananchi na si wananchi kutumikia sheria.
Asante sana. Na kingine ambacho pia tulikuwa tumekigusia ni kuhusiana na siasa za uchaguzi mdogo wa Kibra na kampeni zinavyoendelea na yaliyojitokeza katika uga wa siasa katika siku mbili tatu zilizopita. Rachel Shebesh akitoa kauli kwamba McDonald Mariga ni kama alisukumiziwa tu kwa rais ambaye ni kiongozi wa Jubilee na kwamba rais mwenyewe hakuwa na dhamira ya hata kutaka mgombea wa chama cha Jubilee asimame katika uchaguzi mdogo wa Kibra kwa hofu kwamba pengine hatua kama hiyo ingeweza kulemaza ule mwafaka wake na Raila na swala zima la handshake. Kimsingi unaona kama huu uchaguzi mdogo wa Kibra, udogo kama unavyotajwa kisheria, ni mdogo kiasi hicho?
Naam, ni uchaguzi mdogo, lakini Malumbano ambayo yapo si ya wale wapiga kura ama si wale wanaonyang'anyira katika kinyang'anyiro cha uchaguzi huo. Ni kwamba inaonekana kwamba wale wenye ushawishi mkubwa katika siasa hususan makamu wa rais na Bwana Raila Odinga, haya wameweka kuwa ndio malumbano ya kuonyeshana ubabe wakiwa na jicho la mwaka 2022. Na pili ni kwamba kila mtu angetaka kutoka hapo akiwa ameashiria wazi wazi kwamba ana ushawishi mkubwa wa kuweza kupiku yule mpinzani wake. Kwa hivyo huu ni uchaguzi wa Kibra kweli, lakini ni uchaguzi kati ya mafahali wawili, ikiwa ni Bwana Raila Odinga na makamu wa rais. Na ni kweli kwamba kila mtu aliweka mgombea uchaguzi pale akijua kwamba yeye ndiye atakaye pigania kiti hicho kiweze kupita upande ule. Kwa hivyo hata kama Mariga atachukua ama ni mgombeaji uchaguzi yoyote yule, ni kwa sababu ya athari za malumbano za hawa watu wawili katika siasa.
Kwa hiyo kimsingi, na itakuwa ni sahihi kusema pengine baadhi ya wagombea hasa kutoka vyama vikuu ni panya tu wa maabara kujaribu kupima nguvu za kisiasa za wenye maabara wenyewe.
Kuna hilo. Pili ni bahati yao, kwa sababu wametunukiwa kwamba wamewekwa pale na watu wenye ushawishi zaidi. Kwa hivyo kote kote ni hivi kwamba malumbano haya yanaashiria jicho la mwaka 2022, watu wakijipima nguvu mapema, ili mradi ikifika wakati huo inabainika wazi ni nani mwenye sauti katika mandhari ya siasa ya nchi kumpiku mwenzake.
Asante sana mtazamaji. Vile vile kuna swala zima ambalo lilijitokeza wikendi hii, swala la kura ya maamuzi. William Ruto ameendeleza gumzo lake la kutaka kura ya maamuzi isiitishwe kwa sababu anahisi kwamba haina maslahi yoyote ya Wakenya wa kawaida, lakini upande wa pili wa siasa unahisi kwamba njia pekee ya kuwaleta Wakenya pamoja ni kuita kura ya maamuzi kwa ajili ya kubadilisha katiba ili kurekebisha baadhi ya mambo. Wengi wanasema kwamba ripoti ya BBI ambayo inatarajiwa kutoka wakati wote kutoka sasa ishajulikana na baadhi ya watu. Tutakuwa tunaangazia hilo na mengine, lakini tusikize tu kauli za wanasiasa hapo jana kuhusiana na swala zima hilo la marekebisho ya katiba.
Tarehe 7 mwezi wa 11 kuna confirmation ambayo tunangojea, si ndio? Tayari mumeonyesha wapi tunataka kuenda, lakini tunaongoja confirmation ya ile uchaguzi ya IEBC. So tayari 90% tuko ndani. Wangapi wanakubaliana 90% tuko ndani?
Tunataka tarehe 7 mkuje kwa wingi na tumalize hii kitu mapema, si ndio? By saa 5 tutakuwa tumemaliza kila kitu. Wana Kibra, by saa 5 tutakuwa tumemaliza kila kitu. Tarehe 8 tuanze kazi. Ofisi yetu ikuwe Kibra kwa watu.
Nimekuja hapa niweze kuambia mimi nitasimama na nyinyi wakati wowote. Ajenda yangu kuu ni kwa wana Kibra. Ajenda ya masomo itaendelea.
Tunataka mahali Ken Okoth amewachia tuishike vizuri na tuimalizie, si ndio? Education ifanywe vizuri na watoto wetu wapatiwe basari bila ubaguzi wowote.
Basari ya Kibra tunataka ifike kwa kila mtoto. Hatutaangalia jina ya pili ya mtoto, kwamba mtoto yoyote yule ambaye anafaidi kupata CDF ama basari atapata.
Wote tumesimama imara kama Jubilee na tumesimama imara nyuma ya kiongozi wa taifa na kiongozi wa chama chetu cha Jubilee, na sisi wote tunaamini ya kwamba Jubilee hii tutashinda ile kura ya pale Kibra. Hiyo kura ni ya Jubilee. Sisi wote tutahamia huko tufanye campaign mpaka tuhakikishe kwamba hiyo kiti inakuja Jubilee.
Tukimpatia Butichi kiti cha Kibra kuwa mlinzi wenu, he will be a servant leader. He will be working for the people of Kibra, hatakuwa boss wa watu wa Kibra.
Tim anaishi Westlands na ni mjumbe huko, anaishi kule Westlands. Aladwa naishi Buruburu, nimezaliwa Makongeni, mimi ni mjumbe huko. Itakuwaje hapa Mchague mtu ambaye haelewi Kibra zaidi ya Mheshimiwa Bernard Okoth, mtu ambaye huwezi kumfikia. Hata mama hapa hivi ule toka kwa kijiji, hata chukua salamu yako, atakuongelesha kwa kioo. Lazima mchunge hii kura inakuja tarehe 7.
Na mtazamaji, hizo ni kauli kuhusiana na uchaguzi mdogo wa Kibra, lakini hata hivyo hapajaharibika neno, bado tunazungumzia swala hilo zima la kura ya maamuzi kwa ajili ya kubadilisha katiba ili kufikia malengo fulani fulani. Na Profesa, labda nikija tu kwako, kuna wengi wanasema kwamba tayari kumeingia hofu kwamba huenda BBI ripoti yake isipendekeze kufanyika kura ya maamuzi kwa ajili ya kubadilisha katiba. Sijui kama hilo umelisikia. Kama hujalisikia basi ndilo gumzo ambalo lipo mjini kwa sasa. Kama hilo litafanyika, unadhani kuna wasiwasi wa kusambaratika mwafaka wa kisiasa wa Raila na Rais Kenyatta?
Mwanzo kwanza kuhusiana na uvumi huo na mjadala ambao unaendelea kuhusiana na ripoti ya BBI, nafikiri mimi nitasubiri zaidi ili kuweza kupata ripoti yenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ukikumbuka miezi kama mitatu iliyopita, magazeti ya Kenya na vyombo vya habari vilikuwa vimejaa na ripoti kwamba BBI imependekeza nyadhifa kuongezwa serikalini, wadhifa wa waziri mkuu, sijui naibu wa rais na kadhalika. Baada ya miezi miwili mitatu sasa kuna uvumi mpya kwamba wakati huo ilikuwa imesemekana kwamba kutakuwepo na kura ya maamuzi kuhusiana na kubadilisha katiba. Sasa imebadilishwa. Uvumi uliopo ni kwamba hii kamati ya BBI sasa inapendekeza kwamba kusiwe na kura ya maamuzi. Mimi ndio sababu nasema kwamba siwezi kuamini chochote mpaka ripoti hiyo itoke. Pili, ili kujibu swali lako, BBI inatokana na mwafaka kati ya Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Na wale ambao wapo katika kamati hiyo wanatoka katika sehemu hizo mbili.
Mbili.
Kwa hivyo kwanza sioni kwamba kutakuwa na tatizo lolote kwamba baada ya mapendekezo haya kutokea au kutangazwa kutakuwa na matatizo baina ya pande hizo mbili, kwa sababu mapendekezo hayo yatakuwa ya kamati hiyo. Na kamati hiyo
Wasiwasi ni kwamba Profesa, wasiwasi ni kwamba asili ya BBI kwa mujibu wa wale ambao wanazungumza kule nje ilikuwa ni kufikia malengo fulani. Sasa iwapo malengo hayo hayatafikiwa kupitia BBI hiyo, huoni kama kutakuwa na tatizo?
mimi sioni, kwa sababu hata hao wanaochambua na kusema kwamba hiyo ndio ilikuwa azma, nafikiri wale ambao wataweza kutuambia vizuri na kueleza bayana ni wale ambao waliunda hii BBI, wale ambao walikuwa na handisheki wakaamua kuwe na BBI na ajenda zake ndizo hizi. Kwa hivyo sisi tukiwa pamoja na sisi na Wakenya wengine tunashuku tu kwamba haja hii au siasa za mwaka 2022 zinahusiana na mapendekezo ya BBI kwamba kuwe na muongezeko au kuwe na viti zaidi, na nafikiri hiyo ndio imekuwa gumzo mtaani kwamba labda watapendekeza. Kwa nini? Kwa sababu ya upande huu mwingine ambao haupo serikalini ili uweze kuingia serikalini na kujumuishwa. Kwa hivyo wasiwasi sasa unakuwa kwamba iwapo ripoti hizo za uvumi huo ni kweli, upande huu mwingine ambao umeshiriki katika handshake, je, utakuwa namna gani? Nafikiri hatima hiyo ndio ambao watu wameanza kuzungumzia na kusema kwamba ndio
Bila na ndio huo huo ambao tunautumia kama tuseme wenzo wa mazungumzo hapa, na Fred pengine atatuambia zaidi hapa, manake watu wanasema kwamba na wachanganuzi kule nje wanasema kwamba kutokana na kauli za wanasiasa huko nyuma kwa upande wa naibu rais William Ruto kuhusiana na uhalisia wote wa kuwa na kura ya maamuzi, na kwa upande wa pili kinara wa ODM Raila Odinga kuhusiana na utashi wake wa kuona kura ya maamuzi inaandaliwa kwa ajili ya kubadilisha katiba, ilikuwa inaashiria wazi kuna kitu ambacho kitajitokeza ndani ya BBI kuhusiana na kura ya maamuzi. Lakini sasa kuna hofu kwamba au kuna gumzo kwamba huenda hilo lisifanyike. Kama hilo halitofanyika, nini mustakabali wa siasa katika miezi michache ijayo?
Wajua, mwanzo kabisa kwa wale ambao wanasema pengine BBI hawatatoa pendekezo ya kurekebisha katiba, mimi nakubaliana nao kwa sababu ukisoma ile gazeti ya serikali ambayo iliorodhesha wazi jukumu za kamati ile, zilikuwa hoja karibu 9.
Hakukuwa na ajenda 9, hakukuwa na hoja ya kurekebisha katiba. Isitoshe, BBI si bodi ya kurekebisha katiba. Ilikuwa imeundwa kutokana na maridhiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga. Kwa hivyo ilikuwa kuwaunganisha Wakenya na Wakenya waliwapongeza. Lakini wale ambao walikuwa wanapeleka maoni yao, walikuwa wanapeleka maoni kutaka kurekebishwa kwa katiba. Ilhali kazi yao haikuwa kurekebisha katiba. La pili, pia tumezungumza tukaona pia wanasiasa wanavyozungumza mambo haya. Moja, hatuwezi zungumza kuhusu jambo ambalo hatujaliona, ripoti ambalo hatujaliona. Ni kama mtoto mdogo ambaye tungependa azaliwe lakini hatuoni hata dalili za mimba. Kwa hivyo tutazungumzaje? Ikiwa tunaona dalili za mimba, basi tutasema huyu mtoto akizaliwa tutamuita huyu, tutampangia hivi, atasoma hivi. Hatuna dalili za mimba kutokana na BBI mpango yao. Lile jambo ambalo liko mezani sasa hivi ambalo Wakenya wanazungumzia hasa kuhusu kurekebishwa kwa katiba ni mswada wa kupunguza mzigo mwaka 2019. Hilo ndilo jambo ambalo liko mezani. Na kwa sababu wanasiasa watakuwa wanasiasa. Umeona juzi wanahabari, baadhi ya wanahabari walisema kwamba pengine mswada huu wa kupunguza mizigo unadhaminiwa na mtu fulani. Hao watu juzi wamejitokeza waziwazi wakasema sio hao. Sijui wanahabari hao watazama wapi leo hii, lakini mimi ningependa kusema kwamba wakati umefika Wakenya waangalie katiba walionao sasa. Na ni haki ya Wakenya kutaka kuirekebisha, kwa sababu katika katiba tuliyoko nayo sasa kuna vile vipengele ambavyo vinapendekeza ni vipi unavyoweza kubadilisha katiba au kurekebisha.
Lakini nataka tuangalie scenario zote mbili na nitakuja kwako pengine wakili Kifi.
Naam.
Tuangalie scenario moja, kama kura ya maamuzi itaitishwa katika ripoti ya BBI, nini itakuwa taswira ya siasa humu nchini, na iwapo kinyume chake kitafanyika, nini vile vile itakuwa taswira ya siasa humu nchini? Lakini ni mkumbushe tu mtazamaji kwamba unaweza kuwa sehemu ya mjadala wetu hapa. Tayari nimefungua line zangu za simu ili uweze kuchangia, kutoa mapendekezo yako na hata ukosoaji wako, na tayari naye Victor kutoka Narok. Victor, hujambo?
Sijambo kaka, swale vipi?
Salama sana, nashukuru. Habari za Narok?
Salama sana. Sasa mimi nilikuwa nachangia lile suala la siasa za Kibra, alafu kwa ujumla siasa za Kenya.
Karibu.
Sasa hii siasa yetu ya Kenya imechukua mkondo mwingine tofauti ambao watu unashindwa kuelewa. Ndiposa mi naona, unajua juzi yale matamshi yake US President huyo Trump, naona sasa ni wazi kabisa sisi ni wale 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 tu ambao Trump anaongelelea. Ya sisi wale the blacks ambao ni wajinga wapumbavu nini, kila kitu wanasema ni sisi tu. Manake sisi kila siku kuamka siasa, kulala siasa na kadhalika.
Ndio.
Sasa BBI au punguza mzigo, kama kuna jambo la kwanza wapitishe kabla waongeze viti ama wapunguze viti na kadhalika.
Aha.
Mwanzo wapitishe sheria ya kuna time ya kufanya siasa na kuna time ya kufanya vitu vingine, sio eti kila mwaka siasa siasa siasa. Hapana, tumechoka boss.
Aha. Asante sana Victor, shukran sana, salamu zetu huko Narok. Vile vile ninaye James kutoka Busia. James, habari gani?
Nzuri.
Karibu, sema nami.
Asante. Mimi ni James Nasike, natoka sehemu za Lwanyange hapa na Mbale.
Ndio. Ndio.
Nimetaka kuchangia tu kuhusu mambo ya katiba.
Karibu sana.
Nafikiri hii BBI sijui walikaa watu wangapi, kwa sababu tunajua katiba ikitaka kuundwa inashirikisha Wakenya. Sasa hii walikaa watu wawili, watu wawili wanaweza unda katiba ya watu milioni karibu 50.
Aha.
Kwa hivyo mimi naonelea hiyo mambo ya BBI ni heri itupiliwe mbali. Punguza mzigo ndio tulikuwa tunahitaji, sababu inaondoa mzigo kwa mwananchi.
Asante sana. Shukran sana James kutoka Busia. Mtazamaji, endelea kuzungumza nasi kupitia majukwaa mbalimbali. Nambari zetu za simu ziko kwenye runinga yako, lakini vile vile unaweza kuzungumza na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii @SalimSwale001, @DoreenMajala, @NTV Kenya. Hashtag yetu ni NTV. Sasa Joshua kutoka Eldoret, vile vile nafahamu umeingia kwenye line ya simu. Joshua, ujambo?
Asante sana. Mimi ni Joshua Bukhaya kutoka Eldoret.
Karibu kwenye kipindi.
Mimi nafikiri nitachangia mambo matatu hivi.
Endelea.
La kwanza kabisa hilo la pesa. Tuseme hii maneno ya pesa hii, serikali ingeangalia kabisa ione ya kwamba kuna mtu risafu kule, hakuna kitu kama bank, na huyu huenda ni mumama, huenda ni mzee, na amepewa, ametumiwa na watoto wake pesa na ametoa na ameweka kwa nyumba. Hakuna maneno ya banki kule, hajui maneno ya kwenda kwa banki kubadilisha, na ako na pesa zile. So hata akipata mtoto akuja amwambie kama uko na pesa mzee, kwenda badilisha, watapendua hii. Anaona kama ni mkora, anataka ajue ya kwamba ako na pesa, akuja amnyang'anye.
Naam.
Hii serikali ingetumia watu ya banki hao waende mitaani huko ndio watoe hizi pesa kwa wale wamama wazee wenye hawajui mahali kuna banki. Kuna mahali pengine banki hata hawajui banki ni nini, wanajua tu kitu M-Pesa na watoto wakiwatumia namna hawajui maneno ya banki. So hizi pesa mingi zitabaki kule sana. Haya, tuachane na hiyo. Kuja kwa maneno ya BBI. Hii maneno ya BBI ni mzuri ndio, lakini kitu serikali ingefanya, wangetaka hiyo maneno ya BBI, wangeita hao wale walikuwa nagombea urais karibu wote, wakuja wakae pamoja na wachague hiyo tume ya BBI hiyo itembee wakiwa wote, hao wenye walikuwa nagombea urais karibu wote.
Naam.
Lakini sasa unakuta pale ni Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Uhuru wawili, wakina Musalia wako wapi? Wakina wengine wa Ekuru Aukot wako wapi? Hawakujumuishwa. Kwa hivyo ikiletwa, hata kama itakuwa na mapendekezo ni ya watu wawili. Haya, niingie kwa neno la tatu ambaye ni ya uchaguzi ya Kibra. Kibra, wananchi, wanasiasa hawa wawache wananchi wenyewe wajichagulie yule mtu wanataka, kuliko vile tuliona kama jana, kama Mariga anaenda pale kwa mahali walikutana na Raila wakiwa kwa mazishi, kwa ile nini mipango ya mazishi. Raila akasimamisha ule jamaa akamwambia huyu ndio atakuwa mbunge wenu wa Kibra. Hiyo si siasa mzuri. Siasa ambia watu, kuna wengine wanapiga siasa mzuri sana, unasikia mtu anasema namna hiyo, mwenye watachagua ndio yule. Waambie watu ya Kibra, sisi tumelete huyu na hawa Jubilee wamelete huyu, wa Ford Kenya wamelete ule.
Aha.
So nyinyi watu wa Kibra, kama mtapendekeza yule yule mwenye atapita, ndio sisi tutaunga mkono, ndio atakuwa mbunge wenu. Hiyo ndio siasa mzuri, lakini hii siasa ya kutugawanya watu kusema ati huyu ndio tunataka akue, hiyo si mzuri.
Asante sana James, tumepokea maoni yako bila shaka. Huyo ni Joshua kutoka Eldoret. Na mwisho kabisa nichukue simu kutoka kwake Masi katika eneo la Kibra. Masi, ujambo?
Jambo, labda wewe.
Nashukuru mzima wa afya, karibu sana kwenye NTV Sasa.
Mi nasema hivi, mbona kila mtu akija ku campaign Kibra unasema ati mimi nimekuja kushindana na huyu, nataka nimuonyeshe. Mi sipendi hiyo maneno ya kujipiga kifua.
Ehe.
Ukijipiga kifua wananchi wale wa chini wanaona ni kama umekuja kwa, unaona eh? Kuna uchaguzi imefanyika mingi sana Kibra, na Kibra ni mahali pengine panataka kuongea kwa amani na kubembeleza wananchi, si kujipiga kifua ati tunataka tumuonyeshe mtu fulani. We kuja tu ufanye siasa zako, uongee na wananchi vizuri bila kutaja mtu wala kubishana na mtu. Sisi wenyewe ndio tutapiga kura.
Shukran sana Masi, asante sana kwa kutazama NTV Sasa na kuchangia katika mjadala wa leo. Mengi yamezungumzwa na watazamaji. Joshua kutoka Eldoret amefungua roho kabisa. Masi anazungumzia kile ambacho anaona kwamba watu wauze na wanadi sera zao, waache kujipiga kifua, zisiwe ni zile ambazo kwa Kiingereza wanasema ni proxy war. Tunataka tumuonyeshe fulani kwamba sisi tuna uwezo kumshinda.
Kweli kabisa.
Lakini wakili, hapo hapo katika swala zima hili la kubadilisha sheria na kubadilisha katiba kwa ajili ya kuleta mambo fulani fulani, tuangalie scenario hizo mbili.
Naam.
Je, kama BBI itatoa ripoti na kupendekeza kuwe na kura ya maamuzi kwa ajili ya kubadilisha katiba, scenario ya siasa za Kenya katika kipindi kijacho, miezi kadhaa kutoka sasa, itakuwaje kwa mtazamo wako?
Naam, mandhari ya siasa itabadilika kidogo, lakini labda nieleze hivi kwa kumweleza mwananchi njia ya kugeuza katiba iko kivipi. Kuna njia ya kwanza ambayo ni wananchi wenyewe wakiwa wamepewa uwezo na kipengele cha kwanza cha katiba na kufuatilia pia vipengele kuhusu ubadilishaji wa katiba hiyo na mandhari hasa ya katiba yenyewe, wao Kwa kura ya maoni ikiwa inaanzishwa na wananchi wenyewe kama vile Punguza Mzigo walivyofanya, wametumia ile tunaita popular initiative, iko kwamba ni umaarufu wa hiyo hilo jambo, umaarufu wake wa ubatilishaji wa katiba, ndio wananchi wenyewe wakawa wanataka kubadilisha katiba. Bunge nalo linaweza kuanzisha ubadilishaji wa katiba kupitia vipengele walivyopewa. Sasa ni hivi kwamba BBI ikija kuelekeza ama kupendekeza ubadilishaji wa katiba inaweza kufuata njia hizo mbili mojawapo. Jambo ambalo labda litafikiriwa sana ni je, gharama ya kubadilisha katiba itakuwa ipi? Kumbuka kwamba hata katiba ikibadilishwa, uchaguzi wa mwaka 2022 ni lazima ufanyike. Ukiangalia vile uchumi ulivyo, hatuwezi kusema kwamba wakati wa kampeni ya kupigia upato aidha tubadilishe ama tusibadilishe katiba, ni fedha kidogo zitatumika. Ule ni uchaguzi kama uchaguzi wowote, na lazima upitie taasisi husika. Kama IEBC kwa mfano usimamia uchaguzi mkuu na pia chaguzi ama kura za maoni. Kwa hivyo ni lazima kutakuwa na kampeni. Leo hii tunaongea kuhusu uchaguzi mdogo wa Kibera, lakini tunajua zile hisia za kitaifa ambazo unaleta. Je, ikiwa katika uchaguzi ama pirika pirika za kupigia kura, kura ya maoni ama kujaribu kubadilisha katiba, kutakuwa na fedha gani zitakazotumika? Ni bajeti ya juu sana. Kwa hivyo wakati wa kutathmini jambo kama hilo, lazima tuangalie pia hali ya uchumi ilivyo nchini na kama bado sasa tunahitaji kubadilisha katiba kwa njia gani, na ni njia gani ambayo inatupa mwafaka hususan kwa gharama yenyewe. Kwa hivyo kuna njia mbili. Aidha tutafute njia ya vipengele ambavyo viko katika Punguza Mzigo na BBI, hususan kuhusu upunguzaji wa urekebishaji wa katiba, ili mradi kwamba gharama iweze kupungua.
Gharama.
Sisi wote ni Wakenya. Sidhani kwamba kuna Mkenya wa Punguza Mzigo na Mkenya wa BBI. Kwa hivyo kama kuna njia fulani ya haya malumbano yaweze kusitishwa, kisha tupate hali fulani ya afueni kwamba tunakubaliana kwamba kwanza katiba itabadilishwa kwa kiasi gani, pili ni kwamba gharama itakuwa vipi, na labda tukiangalia kinyume cha historia kuhusu vile historia ilivyo mpaka tukaja tukaunda katiba mpya, ni kwamba kumekuwa na pendekezo tofauti tofauti. Migawanyiko ikawa kwa Waislamu, Wakristo, migawanyiko ikawa kwa kikabila, migawanyiko ikawa kwa migawanyiko mingi hasa ya mrengo wa kisiasa. Kisha baadaye tukakaa chini tukakubaliana, na mwisho kura ya maoni ikapigwa tukiwa tumekubaliana kwamba kuna vitu tofauti itakuwa ndogo sana. Ndio sababu ilichukua miaka mingi, hususan zaidi ya miaka 10 kujaribu kubadilisha katiba na kupata katiba mpya. Hili jambo pia, kwanza tuseme kwamba dharura iliyopo, kuna vipengele ambavyo vina dharura na vipengele vingine ambavyo hata hatujaanza kuvitumia katika katiba. Kwa hivyo kama kuna dharura, nadhani dharura hiyo lazima tuseme ukweli ni kuhusu vyeo, hususan katika urais, executive. Hapo ndo kuwa ndo labda ndo ambayo inaashiria sana mbona katiba ibadilishwe.
Na matatizo makubwa ni kwamba, na huu ndio ukweli kulingana na mazingira na anga yetu ya kisiasa, ni kwamba hilo ambalo umelitaja, uongozi wa juu zaidi wa nchi, ni muhali sana kwa watu kukubaliana kwamba liende mkondo huu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kimsingi ni ima nchi iwe na marekebisho ya katiba kwa ajili ya kubadilisha vipengee vya aina hiyo vitakavyohusu huko, au pasiwepo kabisa. Lakini kuja kupata mwafaka wa karibu, hata profesa atakwambia itakuwa ni vigumu sana.
Naam. Na iwapo tofauti itakuwa kubwa, inamaanisha kwamba hatutoweza kubadilisha katiba kabla ya mwaka 2022. Pili ni kwamba gharama pia itakuwa kubwa. Nakumbuka kwamba mtu ambaye atalipia gharama ya kubadilisha katiba si Uhuru Kenyatta na si watu wa Punguza Mzigo na si Raila Odinga wala si makamu wa rais.
Ni Mkenya.
Ni Mkenya mwenye aidha tukope pesa tuzilipe kisha tubadilishe katiba, ama kodi yetu ipandishwe, ama mambo mengine ambayo yangetusaidia kama ni kujenga mabarabara tuyasitishe, ili mradi kwamba tuangalie siasa ya Punguza Mzigo na BBI. Kwa hivyo la muhimu ni kwamba ni jambo gani hasa kama tunataka katiba ibadilishwe, ni mambo gani ambayo tunaweza fanya kwa wepesi na Kutumia mrengo wa vipengele vya katiba ambao vina urahisi zaidi bila gharama kuliko kuweka kila kitu ndani kwa bora tu kwa ubabe wa kisiasa, kisha mwananchi baadaye gharama yake badala ya kupunguza hata ile gharama anajizidisha.
Itapanda. Profesa Wakili anazungumza kifalsafa zaidi na kama mwanadiplomasia na mwanasheria zaidi, lakini ukweli ni kwamba mambo mawili, iwapo BBI itapendekeza kuwe na kura ya maamuzi kwa ajili ya kubadilisha katiba, mahesabu ya kisiasa yatabadilika kabisa, na iwapo hilo pia halitotokea, mahesabu ya kisiasa yatabadilika kabisa. Yatabadilika vipi kwa mtazamo wako?
Ninavyojua mimi ni kwamba BBI iwapo watapendekeza kuwepo na kura ya maamuzi kuhusiana na katiba, kutazuka mirengo. Tayari imebainika kuna wale wanasiasa ambao wangependa katiba ibadilishwe kwa sababu ya sababu zao ambazo wametoa. Kuna wanasiasa wengine, kwa mfano wakiongozwa na naibu rais William Samoei Ruto, ambaye amesema kwamba hakuna haja ya kubadilisha katiba. Jana amesema hakuna haja, amekuwa akishikilia kwamba hakuna. Kwa hiyo yeye atakuwa, iwapo itapendekezwa hivyo, na kutegemea na swali, kwa sababu hatujui swali litakuwa lipi, kutegemea na swali, atakuwa katika ule mrengo ambao utasema kwamba hakuna haja ya kubadilisha hiyo katiba ambayo tunayo. Maanake ni miaka 9 tu tangu tulipopata katiba mpya.
Tumepata katiba mpya
Na kuna wale wengine ambao wanaongozwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, ambao wamekuwa wakishikilia kwamba wangependa kuona kwamba katiba inabadilishwa. Kwa hivyo tukianza, iwapo BBI itapendekeza hivyo, kutakuwa na mirengo miwili, moja ambayo itaunga, nyingine ambayo itapinga. Tatizo lililopo ni kwamba, je, tuko tayari kwa lile joto la kisiasa kwa miaka hii miwili au mitatu ambayo imebaki kuhusiana na swala la mabadiliko ya katiba? Na yule ambaye kulingana na maoni yangu ambaye ataumia zaidi atakuwa ni Rais Uhuru Kenyatta, kwa sababu ana ajenda zake pamoja na matatizo yaliyopo, ana ajenda zake ambazo angependa labda zitekelezwe na kadhalika. Lakini katika mitagusano hii ambayo inahusiana na iwapo katiba ibadilishwe ama isibadilishwe, siasa, joto la kisiasa litapanda na masuala ya kimaendeleo yatapewa hayatapewa kipaumbele, yatakuwa yameachwa na watu watakuwa wakipigania ushindani kwamba tupige ndio au tupige.
au la?
Kwa hivyo kutakuwa na matatizo makubwa ambayo yatahusiana na siasa ambazo zitazuka zikilenga siasa hasa kama ambavyo wenzangu wamesema za uchaguzi wa mwaka 2022.
2022.
Na ndio sababu nasema kwamba hili ni swala ambalo lazima tulifikirie zaidi, kwa sababu mengi yale ambayo yanasemwa pande zote mbili, kwa hakika wale ambao wanapinga wanapinga kwa sababu ya mwaka 2022.
22.
Wale ambao wanaunga mkono wanaunga mkono kwa sababu ya mwaka huo huo, kwa sababu kila mtu anajaribu kuangalia ni wapi ambapo azma yangu na siasa zangu zinaweza kuwa zimeingia vizuri kuliko ilivyo sasa.
Ndio.
Naam.
Fred, scenario ya pili, labda kama BBI ikipendekeza kwamba hakuna kabisa, Wakenya hawakutaka, Wakenya wengi kwa mfano hawakutaka kuwe na kura ya maamuzi kwa ajili ya kubadilisha katiba, na hiyo ndio pengine iwe ripoti ya BBI, scenario ya kisiasa itakaje?
Kwa mtazamo wangu, kwanza kuna wale ambao wametuambiwa liwe liwalo katiba itabadilishwa, wakasema kuna tsunami yaja, tumewajua. Kuna wale wakatuambia liwe liwalo halitabadilishwa. Kwa hivyo inaonekana kwamba pengine kutakuwa na mgawanyiko mkubwa, na kwa sababu hao viongozi wawili ambao wametuambia hivyo, malengo yao ni kuwa katika kinyang'anyiro cha mwaka 2022. Ni sisi tu pekee yetu kama chama ndio sisi tukasema kwamba zile pendekezo ambazo tumependekeza au ambazo Wakenya wametuambia kwamba tupendekeze ili turekebishe katiba ni pendekezo za halali, pendekezo kutoka kwa mwananchi wa kawaida za kutaka kurekebishwa kwa katiba kwa halali. Lakini wale wawili wanaangalia mwaka 2022 nitakuwa wapi na ni vipi nitakofanya kazi sasa hivi ili niwe pale. Na ndio maana unaona wanaleta mgawanyiko kati ya Wakenya. Na mimi ningependa kuomba Wakenya wajiepuke na watu kama hao, kwa sababu katiba unapotaka kurekebisha, na wakili Kiti amesema kuna njia mbili peke yake.
Mfumo wa umma kwenda kwa watu jinsi tulivyoenda kuambia ni yapi ambazo mngependa yarekebishwe, kisha ukusanye sahihi zile milioni 1 za wapiga kura upeleke IEBC wathibitishe, basi tuendelee. Au mfumo wa pili kwenda kwa bunge. Sasa ile ripoti ya BBI tayari tumeambiwa kwamba kuanzia wakati wote wiki hii au wiki ijao utatokea. Watatuambia ni mfumo upi watatumia ikiwa watataka kubadilisha katiba. Na pia tuliona wiki tatu zilizopita kwamba spika wa bunge akasema haikuwa nia ya BBI kurekebisha katiba. Pia tukaona ile wiki nyingine yule katibu wa baraza la mawaziri akasema kwamba, akatoa ile circular kwamba mawaziri watekeleze yale mapendekezo kupitia serikali. Kwa hivyo ni dhahiri kwamba pengine hawatataka kurekebisha katiba kwa sababu wamesoma ile dhamira pale nje. Wananchi wamesema ikiwa watu wale walikaa chini wakapeana mikono wakazungumza, haiwezi kujumuisha watu wote. Njia ya kipekee ya kujumuisha umma kutaka kurekebisha katiba ni kwenda kwao, kuwauliza, kusanya maoni yao na sahihi zao, kisha upeleke katika tume ya uchaguzi.
Ni kupita. Sasa Fred,
Na hivyo ndivyo ilivyofanya. Na kwa hivyo lile ambalo linawezekana sasa hivi, tuangalie punguza mizigo, ni yapi yamependekezwa pale na yapi yatatekelezwa, ili tusije unajua mara nyingi tunaona watu wanazungumza wanasema unataka kupendekeza kurekebisha katiba.
kama hilo litatokea. Na kabla
Katiba ni kama mtoto ambaye anazaliwa anapewa Wakenya. Wakenya hawajaona dalili ya mimba. Mnazungumza kuhusu mtoto ambaye hamna dalili ya mimba jameni.
Sasa
Sisi tusiongee mtoto ambaye yuko sasa hivi bana.
turudi nyuma tu kidogo Fred, kama unavyosema kwamba huenda pengine mapendekezo ya BBI yakatekelezwa kupitia taasisi za serikali kama vile wizara na kwamba hakutokuwa na kura ya maamuzi, unahisi hilo linaweza likawa na athari yoyote katika muamala wa Raila na Rais Kenyatta?
Naam, naam. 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 Wajua, hauwezi kuwakataza Wakenya kutaka kurekebishwa kwa katiba. Wale waliounda katiba hii walijua kwamba wakati wowote Mkenya yeyote atakapohisi kwamba kuna mambo fulani ambayo yanafaa yarekebishwe katika katiba hii, basi ako na ile uhuru na ako na ile nafasi kupitia hiyo katiba yenyewe kuyarekebisha. Kwa hivyo huwezi kuwakataza Wakenya. Na ni ukweli kwamba sasa hivi tuko na madeni inaelekea trilioni 6. Sasa hivi wakulima wanalia hawana pesa, wanafunzi wenyewe hawana karo, wakina mama pale nyumbani hawana. Wajua ile mzigo ambao wananchi wanaubeba ni mzito, na inamaanisha kwamba kuna haja kubwa zaidi ya kurekebisha katiba, kwa sababu ni Kenya ni nchi ambayo tunatawaliwa na mfumo wa sheria.
Turudi pale pale Fred.
Kwa hivyo ikiwa haya mambo yatatekelezwa na kupitia serikali jinsi tulivyoona katika magazeti wiki zitatu zilizopita, basi ni mpango yao, lakini haiwezi kuwazuia Wakenya katika upande mwingine kuhakikisha kuendelea mbele na punguza mzigo.
Kuendelea mbele na punguza mzigo.
Naam. Jambo ni hilo bana.
Lakini nataka tu nikurudishe hapo kama mchambuzi na sasa sio kama katibu mkuu wa Third Alliance.
Naam. Naam.
Ni kwamba kama hilo halitafanyika, kama BBI itatekelezwa kupitia taasisi za serikali, wizara na kwingineko, na kwamba hatutakuwa na kura ya maamuzi kwa mujibu wa BBI kwa mfano, tuna wasiwasi kwamba ule muamala ulioko wa sasa, yale maridhiano ya kisiasa ya Raila na Rais Kenyatta yatavurugika kwa mtazamo wako?
Naam. Naam, naam. Naam. Mara nyingi inakuwa vigumu sana kutenganisha mwanasiasa au mkuu wa chama na mchanganuzi, lakini nitajaribu. Mimi naona tayari tumeona katika vyombo vya habari wale wendani wake wamesema ikiwa hatutakuwa na mabadiliko ya katiba kupitia ili jopo ambalo liliundwa na hawa vigogo wawili, basi itabidi tutafute njia yetu. Wajua, hiyo inamaanisha kwamba watatembea nafasi yao kisiasa, watajitenga wandani wa Raila Odinga.
Unakusudia wandani wa nani?
Wakasema pia wakati rais alimteua au akamvalisha kofia mgombeaji kiti Mariga Kibra, ilikuwa ni ishara kubwa kwamba pengine ili jambo la kupeana mikono pengine limeanza kuwa na tatizo kidogo.
Mariga.
Wakasema wanajipanga. Hayo ni maneno ambayo yameandikwa na wanahabari nyinyi, sio mimi. Kwa hivyo mimi naona ikiwa yule bwana ametuambia liwe liwalo, tsunami yaja, alafu hiyo tsunami ikosekane, basi kisiasa atachukua mkondo fulani, kwa sababu yeye ni mwanasiasa. Na ndio maana mimi narudia swali la muhimu sasa hivi, na Kiti alivyozungumza, tuangalie ni njia ipi bora zaidi ya kuwahusisha Wakenya wote, ili ikiwa kuna jambo la kurekebisha jinsi tulivyopendekeza, basi tuirekebishe kupitia njia hiyo ya kisheria, sio kujigamba katika jukwaa la kisiasa kwamba laja na aliji.
Kwa mujibu. Aha. Na mwisho mwisho tu, manake muda wetu pia unatupa kisogo sana.
Naam, naam.
Umeelezea kwamba scenario ya pili inaweza ikazaa matunda ya aina gani. Katika muktadha huo huo, inawezekana, manake kuna gumzo huko nje, inawezekana kwamba kipindi chote hiki cha tangu Machi 9 mwaka uliopita cha handshake, kwamba huu ni mpango tu ulikuwa umesukwa na serikali kutuliza joto na kwamba hakukuwa na nia yoyote labda ya maridhiano ya kisiasa.
Naam. Lipo. Naam. Mimi nitakwambia hivi kwa sababu unajua swali ambalo unauliza. Wajua, mara nyingi ukimfungia swara unampa matunda au nyasi anakula pale, anadhani mambo ni mazuri. Kisha baadaye anagundua kwamba yeye alishafungiwa kitambo. Wakati unamfungulia umeziba kila pahali, hawezi enda pahali. Mimi naona kwamba jambo la BBI lilikuwa kumfungia mtu fulani, ashafungiwa, kisha wakaendeleza ile masuala ya ile tunaita PR ili ionekane kwamba kuna jambo muhimu sana ya kuunganisha Wakenya. Sasa hivi tunapozungumza Wakenya hawako pamoja, kuna malumbano.
Bila kutafuna maneno, Fred, sababu tumalize kipindi. Unahisi kwamba Mheshimiwa Raila Odinga alichezwa katika swala zima la handshake?
Na haya ni maoni yangu, sio maoni ya party, maoni yangu mwenyewe kama Fredrick Okango. Mimi naona ilikuwa jambo la kuwezesha serikali ya sasa kuendelea na shughuli zake, ili tusije kuwa na maandamano, tusije kuwa na hizi shughuli za kutatatiza mjini na kila mara. Mimi naona hivyo.
Asante. Kifi, kwa kutufungia tu kauli ya mwisho.
Naam. Lazima tukubali na ni dhahiri shahiri kwamba katika siasa, na kama wewe ni mcheza siasa, unatafuta mamlaka, unatafuta uongozi. Kwa hivyo mwamba ngoma huvutia kwake. Rais Uhuru Kenyatta kwa upande wake yeye yuataka uongozi wake ifikapo kura zijazo za mwaka 2022 uwe uongozi ambao umetimiza maadili fulani, ili mradi kwamba kumbukumbu yake na jadi iwe kwamba anakumbukwa kwa kutimiza mambo fulani ambayo yeye ameyakusudia na amejieleza. Jambo moja la muhimu aliyojieleza yeye ni kwamba hataki kila baada ya miaka fulani wakati uchaguzi unapoitishwa, Wakenya wana malumbano ya kivita na mauaji kwa sababu ya ukabila. Na nadhani kumleta Bwana Raila labda ilikuwa ni kujaribu kutuliza joto la kisiasa wakati huo.
Bwana Odinga.
Lakini turudi kwamba je, Raila Odinga alienda tu kwa ile handshake, kwa handshake na mawiano ili mradi tu afurahishe watu fulani?
Uzalendo.
La hasha, yeye ni mwanasiasa. Nadhani kuna lengo fulani, ikiwa lengo mwishowe ni kupata uongozi wa nchi. Kwa hivyo yuko hapo akisuka mikakati ya kuweza kutoa ama kuchukua uongozi wa nchi.
Wa nchi. Aha.
Na mwishowe basi ni kwamba mmoja yuatoka akiwa amepewa mandhari ya kufanya kazi yake, mwingine anataka kuchukua usukani huo kutoka kwa wapinzani wake.
Aha.
Kwa hivyo kazi ama mwafaka wa Bwana Raila Odinga ni kuwapiku wapinzani wake ifikapo mwaka 2022, na Bwana Uhuru Kenyatta ni kuwa na maandhari ya kutenda kazi yake ili jadi ama wakati akitoka kuwa na kumbukumbu fulani ya utendakazi wake.
Aha. Kwamba alifanya hiki na hiki.
Naam.
Asante sana Prof, sekunde 30 kutufungia.
Mimi nafikiri langu ni hili.
Aha.
Sifikiri kwamba kuna mmoja kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi Raila Odinga ambaye si mwanasiasa. Kwa hiyo dhana kwamba kuna mmoja ambaye aliingia pale na akakosa kuwa na mipango mingine madhubuti ambayo anaweza kuchukua iwapo mambo fulani hayatatekelezwa ni jambo la kujidanganya. Kwa hivyo nafikiri kwa manufaa ya nchi hii itabidi viongozi hawa wawili wafikirie zaidi hatima ya taifa hili, ili siasa ambazo zitakuwepo sio wakati huu, hata baada ya BBI na mwaka 2022 ziwe zenye kuendeleza nchi na kuleta amani na sera ambazo zinamfikiria mwananchi wa kawaida.
Aha. Aha.